Naam. Haleluya, wana na binti za Mungu, ni matumaini yangu sote ni wazima wa afya na wasalimu katika pendo la Bwana wetu Yesu Kristo. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Leo tuna ujumbe ambao ni somo, tunataka kufundisha somo fulani ambalo linatoka kwenye Ufunuo 12. Tunataka kujifundisha Ufunuo 12. Kama na Biblia yako na daftari, tutakuwa tunatoa maandiko, unayaandika, alafu unapekua baadaye katika Biblia yako. Somo hili ni ndefu sana, ni ndefu sana, lakini ni somo ambalo lina siri kubwa. Siri kubwa, maana tutaiona vita ya rohoni. Somo hili la Ufunuo 12 linaongelea vita ya kiroho ambayo inanukuliwa sana kwenye vitabu vya Paulo. Ananukuu sana vita hivyo vya rohoni. Lakini sio tu hapo. Vita hivi vimenukuliwa kwenye kitabu cha Mwanzo. Kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, Biblia mzima inaongelea vita vya rohoni. Lakini sasa Ufunuo 12 inaonyesha vita hivyo vimeanza wapi na vinaelekea wapi na mwishowe vinatafuta nini. Lazima tuangalie nini ambacho kiko hapo. Kwa hiyo ndugu yangu, kama wewe ni Mkristo halisi unatamani sana kuwa mshindi katika vita hivi vya rohoni, ungana nasi. Ungana nasi katika ujumbe huu upate kusikiliza kwa makini kabisa. Chukua Biblia yako, kalamu na karatasi. Tunasema andiko, unaliandika, baadaye unapekua Biblia yako. Kwa nini? Kwa sababu kitabu cha Ufunuo ni kitabu kilicho na wahubiri wachache au walimu wachache, na wengi tuliopo katika kitabu hichi, wengi wetu tunapotosha. Tunapotosha. Sijasema wanapotosha, tunapotosha. Kwa nini nijiweke humo ndani? Sitaki kujifanya mimi ndo ninajua. Tunapotaka kulihubiri au kufundisha kitabu cha Ufunuo, tunaweza kukupotosha kabisa. Lakini ikiwa Roho Mtakatifu atakifundisha kitabu hiki na kufunua siri zilizomo kupitia mtumishi, kinakuwa sahihi. Ndio maana nilitaka unifuatilie, maana najua Roho ataungana nasi na Roho wa Mungu atazipitisha pamoja na Roho wako kwamba neno hili ni la Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Ungana nasi twende kwenye kitabu cha Ufunuo. Ngoja na tuombe. Asante Yesu, asante maana wewe ni mwamba imara. Nena nasi, tufunulie mambo ya rohoni. Tuna imani utasema nasi kupitia uwezo wa jina lako Yesu. Tunaomba na kuamini. Amina. Bwana atukuzwe sana. Tutaenda Ufunuo, tutaangalia mambo kadha wa kadha ambayo nilikwisha kuyaandaa kwenye daftari yangu hapa. Kuna vitu vya kuangalia kwa sababu nataka nisiwe mrefu sana kwa kusoma maandiko mengi mengi, lakini jua tu tunakiangalia kitabu cha Ufunuo sura ya 12. Kwa hiyo wewe chukua Biblia yako uwe na uhakika tunakiongelea kitabu cha Ufunuo sura ya 12 au mlango wa 12. Ufunuo mlango wa 12. Kuna mambo ya kuangalia. Jambo la kwanza tutakaloliangalia ni mwanamke. Jambo la pili tutaliangalia ni joka. Jambo la tatu tutaangalia ni mtoto anayezaliwa na yule mwanamke. Jambo la nne tutakaloliangalia ni jangwani. Jambo la tano tutakaloliangalia vita. Na tukishaliangalia hilo jambo la tano la vita, na hapo ndipo tutakuwa tumefika kwenye mambo matano muhimu tunayoyaona au tunayoyatafuta kwenye Ufunuo sura ya 12. Jambo la kwanza, ngoja nirudie, ni mwanamke. Jambo la pili ni joka. Jambo la tatu ni mtoto anayezaliwa na mwanamke. Jambo la nne ni jangwani, kule ambapo mwanamke amekimbilia. Jambo la tano ni vita. Bwana asifiwe sana. Na baada ya hivyo vita sasa tutaviangalia vita, maana mlengo wetu tunataka tujue vita hivi vya kiroho. Bwana asifiwe. Sasa tunaanza mstari ule wa kwanza wa Ufunuo sura ya 12. Hii ni tafsiri ya neno. Na tumeshajua tunavitafuta vitu vitano. Kwa hiyo tutakuwa tukifika kwenye jambo la kwanza, kama ni mwanamke, tunatafuta mwanamke tujue ni nani. Tukifika kwenye jambo la pili ambalo ni joka, tunatafuta joka tumjue ni nani.
Tukifika kwenye jambo la tatu, mtoto, tunatafuta mtoto tumuone kama ni nani. Kwa hiyo tunaenda hivyo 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 mpaka tunafika kwenye vita. Tunaangalia vita ni nini, au vita vinaanzia wapi, au kwa nini vita vimeanzia wapi, kwa nini vita, au vita ni nini? Tunaangalia hivyo. Kuna mambo mengine yamo humo, lakini tunaangalia hivi vitano. Bwana asifiwe. Huenda ukasikia kingine kimesomwa ukasema mbona ndugu haujasema hicho? Tunaviangalia vitano. Bwana asifiwe sana. Twende kwenye Ufunuo sura yake ya 12 na aya yake ya kwanza inasema hivi, nasoma kama ilivyoandikwa na nukuu kwenye kitabu cha Neno. Tafsiri ya Neno inasema, kukaonekana ishara kuu mbinguni, palikuwa na mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ukiwa chini ya miguu yake, na taji ya nyota 12 ilikuwa kichwani mwake. 2. Alikuwa na mimba, naye akalia kwa uchungu kwa kuwa alikuwa anakaribia kuzaa. Bwana asifiwe sana. Kifika mstari wa tatu tunafika kwenye jambo la pili. Jambo la kwanza tunaliona liko mstari wa kwanza mpaka wa pili, ambalo ni mwanamke. Huyu mwanamke ambaye yuko mimba, ambaye anataka kuzaa, huyu mwanamke ni nani? Ndugu yangu, unaposoma Ufunuo mlango wa kwanza mpaka mlango wa 10 wa 22, kila utakapoona pamesemwa mwanamke, unakuta kwenye Ufunuo sura yake ya pili, kama sijakosea, panaanza kusema wewe unamvumilia yule mwanamke, yule Jezebel. Kwa hiyo anaanza kuongelea mwanamke Jezebel. Yule mwanamke anayetajwa pale ni kanisa. Kwa hiyo popote ambapo mwanamke ametajwa au jinsia ya kike imeongelewa, mara nyingi kwenye Ufunuo inasema kanisa. Bwana asifiwe sana. Inaposema kahaba, inaonyesha kanisa lililo kinyume na mapenzi ya Mungu. Inaposema bibi harusi wa Kristo, inaonyesha kanisa lililoko kwenye mapenzi ya Kristo. Kama Ufunuo 19 nasema, enyi furahini na tushangilie. 19 kuanzia 7-8 kushuka. Furahini na tushangilie harusi ya mwana kondoo. Kwa hiyo yule ambaye ni bibi harusi ambaye amevikwa kitani safi na mavazi yenye kung'aa sana, kitani cho safi ni matendo yake ya watakatifu. Yule mwanamke pale ambaye ni mke wa mwana-kondoo. Mwana-kondoo, tazama mwana-kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo ni Kristo. Mke wa Kristo pale ni kanisa. Bwana asifiwe sana. Unakuta sasa Ufunuo 15 inaongelea Babeli mkuu, mama makahaba na machafuko ya duniani. Kwa hiyo yule mwanamke anayeongelewa pale kahaba, lile ni kanisa lililoasi. Ni mwanamke lakini ni kanisa, mama wa tukahaba tudogo tudogo. Kwa hiyo ni kanisa lililozaa makanisa mengine yenye kuasi. Ni dhehebu fulani kubwa lililozaa madhehebu madogo ambayo yanaasi kama yeye mama yao alivyoasi. Ndio maana wote wanaitwa makahaba. Kahaba aliyezaa makahaba. Bwana atusaidie sana. Sasa pa kuna ishara ambayo imeonekana. Palipoonekana ishara hiyo kuu mbinguni, palikuwa na mwanamke. Huyu mwanamke ni kanisa. Nimeenda kwa haraka kusoma maandiko, lakini tutaangalia kwenye maandiko. Ndugu yangu, uandike maandiko haya wa Efeso sura ya 5 kuanzia mstari ule wa 21 mpaka 23. Waefeso 5 aya ya 21 mpaka 23. Utasoma kwa muda wako. Utaangalia jinsi Paulo anavyoongelea habari za ndoa au za familia, akiwa na mlengo wa kufundisha kanisa na Kristo jinsi walivyopatana na kuungana kuwa mwili mmoja. Ngoja tuangalie mistari kadha wa kadha. Tuangalie mstari wa 28 mpaka 32 kwa kukomboa muda. Naanza mstari ule wa 28 Waefeso 5:28 nasema, basi waume wapaswa kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. 29. Hakuna mtu yeyote achukiaye mwili wake, badala ya kuchukia hulisha na kuuvika. Ndivyo naye Kristo anavyotunza kanisa. Waliooa lazima mwatunze wake zenu, maana Kristo analitunza kanisa. 30 inasema, maana sisi ni viungo vya mwili wake.
Sisi wa Kristo ni viungo vya mwili wa Kristo. 31 nasema, kwa sababu hiyo, kwa sababu sisi ni viungo vya mwili wa Kristo. Alafu anasema kwa sababu ile ambayo amehitaji hapo 30. Kwa sababu hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, ataungana na mkewe, na wawili watakuwa mwili mmoja. Kristo, sisi wa Kristo ni viungo vya mwili wake. Mwanamume na mwanamke wanakuwa mwili mmoja, kwa hiyo wanakuwa na viungo, kiungo kimoja. 32 nasema kuna ukweli uliofichika katika maneno haya. Kuna ukweli uliofichika katika maneno haya. Mimi naona kwamba yahusu Kristo na kanisa lake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo katika mambo ya mwanamke na mume wake au mume na mke wake, kuna mambo yanayojificha ndani ya ndoa. Bwana tusaidie sana. Tukipata nafasi tutafundisha ndoa. Tutafundishaga ndoa. Sasa tutalenga watu ambao hawajaoa na kuolewa. Maana tunaona semina nyingi za wanandoa wanaitwa wale wamekwisha kuoa na kuolewa. Tutafanya masomo ya ndoa kwa vijana ambao wanatafuta wachumba na wanaotaka kuolewa na kuoa. Tutafundisha hayo masomo ya ndoa. Siri hii ya ndoa ya mimi na mke wangu inabeba Kristo na kanisa lake. Ndio maana watu husema ibada njema huanzia wapi? Nyumbani. Maana pale nyumbani kuna Kristo na kanisa lake. Bwana asifiwe sana. Sasa tumekwisha kuona kumbe mwanamke huyu ni kanisa kwa mujibu wa Biblia. Kwa mujibu wa Biblia, maana kule mbele Ufunuo 19 tunaona mwanakondoo anataka kumuoa bibi harusi. Yesu hana mke isipokuwa atalichukua kanisa. Bwana tusaidie sana. Lakini tunaona kule Ufunuo 19 kwamba Yesu amekwisha kuchumbia, mke wake yuko tayari anasubiria harusi. Kwa hiyo kumbe hapa kwa mujibu wa Biblia mwanamke tumepata tafsiri yake ni nani? Ni kanisa. Twende kwenye mstari wa 4, wa 3. Inasema, kisha ishara nyingine ikaonekana mbinguni. Kulionekana joka kubwa jekundu lenye vichwa 7 na pembe 10 na taji 7 katika vichwa vyake. Hili joka ni jekundu. Rangi ya wekundu inaonyesha ufahari wake na ukuhani wake. Lakini pia hana vichwa 7 na pembe 10. Danieli 7. Ukianzia Danieli 7 pale kushuka unaona wanyama wanatokelezea pale wa namna mbalimbali, lakini nakupa maana yake kwamba ni ufalme. Kwa hiyo hapa anatokelezea joka na ufalme. Ana falme 7 na falme zingine 10. Lakini huyu ana ukwani, ana nguvu fulani. Halafu ana diadema, ana zile taji 10. Hizi taji zinazoongelewa hapa kwa Kiyunani ni diadema, sio Stephanos. Kuna taji aina mbili za kifalme. Kuna taji diademas na kuna taji Stephanos. Stephanos ni taji, mfano huu wa Stephanos, mfano kunatokea vita mahali ulipo, panatokea vita au mahali nilipo panatokea ugomvi fulani, taifa kupigana na taifa au falme zinapigana na falme. Mtu mmoja anapambania hilo taifa, anapambania huo utawala, hanashinda hivyo vita. Watu wanasema kwa sababu huyu ametukomboa au ametushindia, tunamuona yeye apaswa kuwa mfalme wetu. Wanampa taji, wanamvika taji ya ufalme. Taji hiyo kwa sababu halipigania, halipambania, inaitwa Stephanos. Kwa hiyo watu wote wenye majina ya Stefano ni taji zenye kupiganiwa. Ni watu ambao wana nguvu au wamepewa ufahari wa kupambania. Sio ufahari wa kurithi, sio ufahari wa lele mama, ni kupambania. Stephanos. Bwana asifiwe sana. Halafu kuna Diademas. Diadema ni ile ya kurithi ambayo unakuta alipofariki Queen Elizabeth wa Uingereza, akaja mtoto wake akarithi.
Na yule Queen Elizabeth alirithi kwa mtu wake fulani. Kwa hiyo wanarithishana zile falme, falme, falme baada ya huyu huyu. Zile falme zinaitwa diademas. Kwa hiyo joka hapa ana diadema. Kwa Kiyunani neno lililotumika na vitabu vingine vya Biblia ya Kiingereza inasema diadema. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo kumbe tunakuja kuona lijoka hili lina utawala fulani, lina nguvu fulani, lakini hiyo nguvu ya huo utawala imepewa nguvu za kurithi. Twende mstari wa 4. Mkia wake unakokota theluthi ya nyota za angani na kuziangusha katika nchi. Ndipo lile joka likasimama mbele ya yule mwanamke aliyekuwa karibu kuzaa ili lipate kumla huyo mtoto mara tu atakapozaliwa. Bwana asifiwe sana. Hapa tunaona lile joka linakokota theluthi moja ya nyota. Hizi nyota zinazoongelewa hapa ni malaika. Theluthi ni hesabu ya 1 ya 3. Mfano huu ni mfano tu, si halisi. Sio hivyo, sio namba kamili, ni mfano. Mfano tuseme mbinguni palikuwa malaika 6,000. Mkia wa huyu joka ulikokota malaika 2,000. Ndio theluthi ya 6,000. Theluthi ya 6 ni 2. Maana tatu ya sita, moja ya tatu kwenye sita. Ukigawa 6 mara 3 unapata 2. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo 2 2 mara 3 inakuja 6. Kama mbinguni palikuwa malaika 6,000, ina maana 2,000 2,000 mara 3 inakuwa 6. Yeye alichukua ile ya mara moja ndiyo theluthi moja ya 3. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo tunakuja kuona hata hivyo mkia joka wa mkia wake ulikokota malaika ambao ni wachache kuliko wale waliobaki mbinguni. Waseme wapigane vita, itabidi kila malaika aliyeanguka ambao leo ni mapepo, majini, maruani, huko mikuli kadhalika, hayo yote mapepo wachafu, wakisema wapigane na malaika wa nuru, kila pepo lazima ashindane na wawili, maana wao ni theluthi moja, lakini kule mbingu kulibaki theluthi mbili. Bwana asifiwe sana. Lakini anataka kumla mtoto. Jambo la tatu, mtoto. La kwanza tumesema ni mwanamke, la pili ni joka. Lakini joka hatujasema ni nani. Ufunuo 12:9 kuna majibu pale, nasema ametupwa adanganyaye ulimwengu wote aitwa Ibilisi na Shetani. Tungefika huko, lakini tusiende tunatajataja joka joka joka. Joka ni Shetani. Kwa Shetani ameanguka na malaika wangapi? Theluthi moja ya mbinguni. Sasa huyu Shetani anataka kumla mtoto ambaye huyu kanisa, mwanamke ni kanisa, anataka kumzaa. Huyu mwanamke sio Mariamu. Sasa anakuwaje kanisa? Na huyu mtoto anayetaka kuzaliwa ni mtoto nani? Katika watu wa Mungu Masihi anazaliwa. Katika watu wa Mungu, maana kanisa, Yesu anasema hivi, wakutanapo wawili watatu kwa jina langu nami nitakuwa pamoja nao. Stefano anasema hivi kwenye Matendo ya Mitume, naye Musa ndiye aliyekuwa na kanisa pale jangwani. Kwa hiyo pale walipokutana watu wa Mungu kwa ajili ya ibada ya Mungu wa mbinguni, ilikuwa ni kanisa. Kumbe wale watu wa Mungu, katika watu wa Mungu Masihi anakuja. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya sura ile ya 9 na aya yake ya 6, unakuta kuna utabiri kwamba anakuja. Kwa maana kwa ajili yetu sisi mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wake utakuwa begani mwake. Ataitwa nani? Mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, Baba wa milele. Kwa ajili yetu sisi watu wa Mungu, Masihi anakuja. Kwa hiyo kumbe ndani ya kanisa kutatokelezea Masihi.
Lakini shetani akataka kumla Masihi, kumwangamiza Masihi, kummeza Masihi, kumwangusha Masihi kipindi tu atakapozaliwa. Shetani alitumia nini? Kumbuka shetani ana didemas. Shetani anatumia falme. Shetani anatumia utawala, ana pembe 10, ana vichwa 7. Shetani anatumia mamlaka ya kitawala, ya kifalme. Kupitia ufalme fulani, shetani alitaka kumwangamiza Kristo. Ni ufalme gani? Warumi. Maana shetani ana daidema. Kupitia Herode, Kristo alitaka kuuawa ili litimie neno alilolinena nabii. Sauti inasikika huko Rama, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa maana wapo. Bwana asifiwe sana. Ukisoma kwenye kitabu kile ni cha Mathayo mlango wake wa 2 aya 16 mpaka 18, unakuta Herode alivyotaka kumeza yule mtoto pindi tu alipozaliwa. Ufunuo 12 inatuonyesha jinsi mambo yanavyoenda, jinsi mambo yalivyokuwa, jinsi mambo yalivyokuwa baada tu ya hili lijoka kushuka na malaika zake. Tunaona mission hapa, kanisa linataka kuja, mkombozi anakuja. Shetani akaona mkombozi anakuja huyo, nitamaliza kabla ya kazi yake kutimia. Akataka kumwangamiza yule mwanamke, kumwangamiza mtoto ambaye alizaliwa, aliyekuja katika kanisa. Akasema kanisa, hapana, nitamwangamiza Masihi. Hapana, watu wa Mungu, nitawacha watu wa Mungu, nimuue Kristo. Akasota kumuua Kristo. Bwana asifiwe sana. Tunaenda aya ya 5. Yule mwanamke akazaa mtoto mwanamume atakaye watawala mataifa yote kwa fimbo yake ya utawala ya chuma. Lakini huyo mtoto akanyakuliwa na kupelekwa kwa Mungu kwenye kiti chake cha enzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufunuo sura ya 3 na aya yake ya 21 inasema jinsi ambavyo Yesu mbinguni yuko kwenye kiti cha enzi. Ashindaye nitampa kukaa kwenye kiti cha enzi kama nilivyoshinda nikaketi na Baba yangu kwenye kiti cha enzi. Kwa hiyo Yesu alipopaa mbinguni, alipochukuliwa yule mtoto baada ya kumaliza kazi yake, alizaliwa akamaliza, wakataka kumuua, wakashindwa kumuua. Herode aliposhindwa, basi mtoto akamaliza ishu zake akaenda mbinguni. Alipoenda mbinguni akaketi kwenye kiti cha enzi, akawa mtawala, mfalme wa wafalme. Anasema hivyo kwamba anakuja na vazi lililorowekwa kwa damu, ana jina lililoandikwa Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ana fimbo ya utawala ya chuma ya kuonyesha ukuu wake na ufalme, na amekalia kiti cha enzi cha Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaelewa kwamba mtoto ni Kristo, mwanamke ni kanisa, joka ni shetani. Lakini shetani anatumia watu, ambaye mtu wa kwanza tunaona ni ufalme uliotumika kutaka kumwangamiza Yesu, ulikuwa ni utawala wa Rumi kupitia mfalme Herode. Bwana asifiwe sana. Twende polepole utaelewa Ufunuo 12 mstari wa 6. Yule mwanamke akakimbilia jangwani ambapo Mungu alikuwa amemtayarishia mahali ili apate kutunzwa huko kwa muda wa siku 1260. Hii 1260 imerudiwa kwa namna tatu kwenye Biblia. Namna tatu. Kuna mfasi imeandikwa kama hapa 1260. Kuna sehemu imetajwa sio kwa siku. Siku ziliwekwa ndani ya miezi ikatajwa ni miezi 42. Maana siku 1260 ukizigawa mara 30. Kalenda iliyokuwa inatumika hapa kwa kuhesabu hizi ni kalenda ya Kiebrania ambayo kila mwezi umalizika na siku 30. Ukichukua siku 1260 ukazigawa kwa siku kwa mara 30 unapata ni 42. Kwa hiyo ni miezi 42. Kuna mahali mingine pametajwa hivyo, na miezi 42 ni sawasawa na miaka mitatu na nusu. Na kuna sehemu nyingine imetajwa miaka mitatu na nusu. Ndiyo mara tatu au aina tatu ambazo siku hizi zimetajwa. Za jangwani hapa mwanamke amekimbilia.
Imetajwa kwa namna tatu: miaka 3.5, miezi 42 au siku 1260. Sasa tunaangalia jangwa. Nitakwambia, nimekuwekea hapo picha ili uone ni mara ngapi imetajwa hivyo kwenye Biblia yako. Ni mara ngapi na ni sehemu ngapi kwenye maandiko hayo utakwenda kuyaona. Sasa tunaangalia kwa nini jangwani. Hii ilimaanisha nini? Ukisoma Amosi, andika andiko hili, Amosi sura yake ya 8 na mstari wa 11. Unakuta Mungu anasema ataleta njaa, na hiyo njaa na kiu sio njaa ya chakula, ni njaa ya neno. Kwa hiyo hapa inaonyesha kanisa lilikimbilia huko Mungu alikuandaliwa patunzwe, lakini hapo kanisa litunzwe, ila hapo palipoandaliwa palikuwa ni jangwani. Jangwani hakuna chakula, pana ukame, jua kali. Na huo ukame na njaa hiyo inaonyesha ni njaa ya neno la Mungu. Kuna kipindi kanisa lilifika kwenye hatua ya kulikosa neno la Mungu, ya kuwa ni shida kulipata neno la Mungu. Ikiwa neno la Mungu likawa linasumbua sana. Kifuatilia masomo yaliyopita ya Ufunuo 12 tumekwisha kuyaongelea, maana hata Ufunuo 11 samani, Ufunuo 11 tumekwisha kuongelea, maana Ufunuo 11 nayo imetaja maneno haya ya jangwani au maneno haya ya miaka hii. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Amosi hiyo tumelipata na jangwa pia. Bwana asifiwe sana. Tumekwisha kuyaona mambo yetu manne ambayo ni Ufunuo 12 kuanzia aya yake ya kwanza mpaka ile ya 6. Tuliona mambo manne. Kuna baki jambo moja ambalo ni la tano. Bwana asifiwe sana. Na hili jambo la tano tutaliona kwenye mstari wa 7 mpaka wa 9. Inasema hivi: basi palikuwa na vita. Ndio jambo tulilosema la tano tutaliona. Maana kushuka kuanzia hii 7 mpaka kushuka huku mwisho wa Ufunuo unakuta naongelea vita, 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 vita. Sasa mada hii ambayo ni ya vita, tunataka kuona hapa chanzo cha vita. Ilikuwaje sasa vita tulivyo navyo vya rohoni vimeanzia hapa? Basi palikuwa na vita wapi? Palikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na hilo joka. Nalo joka pamoja na malaika zake lilipigana nao. Nani? Lakini joka na malaika zake wakashindwa, na hapakuwa tena na nafasi yao huko mbinguni. Bwana asifiwe sana. 9. Lile joka kuu likatupwa chini, yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi au Shetani, haupotoshaye ulimwengu wote, akatupwa chini duniani. Uyashike haya. Anafanya nini? Anapotosha ulimwengu wote. Kwa hiyo kumbe kazi yake ni kuupotosha ulimwengu wote, hata unavyoumwa, unavyoteseka, unavyokosa mshahara, unavyohangaika. Watu wanaposikia vita ni kwa sababu watu wapotoshwe au wapotoke. Anapotosha ulimwengu wote. Alitupwa wapi? Duniani hapa tulipo. Yeye pamoja na malaika zake, au ni mapepo. Hao malaika zake ni mapepo, hao majini ambao ndugu zetu wanawatumia hao, na watu wengine mikuli, hivyo na hivyo. Hao ni malaika wa shetani walitupwa duniani. Kazi yao kuu ni kupotosha. Kwa hiyo tunakuja kuona kumbe vita vya kiroho hivi vilianza mbinguni, ambapo mbingu imejaa na viumbe vya rohoni. Malaika ni viumbe vya rohoni, na tunasikia vita vyetu ni vita vya kiroho. Kumbe vita hivi vya kiroho havikuanzia kwetu. Kabla ya shetani kushuka duniani, alikwisha kupigwa mbinguni huko, alipigwa kichapo. Bwana asifiwe sana.
Luka sura ya 10, Yesu anasema nalimwona shetani akishuka kama umeme. Tazama, nimewapa mamlaka kukanyaga nyoka na nge. Shetani alipigwa kichapo, akashuka kama umeme mpaka chini pap. Bwana asifiwe sana. Vita ikaanzia hapo. Sasa anapotoshaje ulimwengu? Hivi vita vilipotoka mbinguni vikaingia kwa wanadamu, kuwapotosha wanadamu, vikaanzia wapi? Na vita vya malaika Mikaeli na malaika zake pamoja joka na malaika zake vimehamiaje kwa wanadamu? Viliingiaje mpaka wanadamu waanze kupambana vita hivi vya kiroho? Wanadamu wanapigana na nani ndiye adui? Jibu unalo tayari. Lakini kuna watu wanatangaza kwamba dunia hii unaweza ukampa mtu anayekuchekea, kumbe ndiyo adui yako. Afu wanatumia maandiko ya unabii aliyotabiri Yuda Iskariot, aliyekula pamoja nami mezani ndiye atakayenisaliti. Adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Wakiwa wanamsema Yesu, adui yake alikuwa nyumbani mwake. Yanatokea kwetu, lakini Biblia inatuambia kwamba sisi hatuna maadui. Tutafika tutaona adui yetu ni nani. Shetani kazi yake ni kupotosha, ndugu yangu, utaelewa. Hii ni siri katika ulimwengu wa roho. Vita vilianza mbinguni. Sasa hivi vita kama ni vya malaika na malaika, Mikaeli na malaika zake, joka na malaika zake, ambao joka huyo ni shetani, yule nyoka wa zamani aitwa Ibilisi na shetani. Kazi yake anadanganya ulimwengu wote au anapotosha. Neno linasema haupotoshaye ulimwengu wote. Uongo kazi yake ni kupotosha. Sasa hivi vita vya malaika vimehamaje kwa wanadamu? Na vilianzaje? Vilianza mbinguni, kwa wanadamu vilianza lini? Twende kwenye kitabu cha Mwanzo. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake au mlango wa tatu, kuanzia aya ya kwanza mpaka ya 13, unaona jinsi ambavyo anaanza vita na mwanadamu alipopigwa mbinguni. Biblia Ufunuo ulipoongelea kwamba kuna vita vilitokea mbinguni, Yesu Kristo alimfunulia Yohana ili tujue hivi vita vya mwanamke na joka, ambavyo joka anataka kumla mtoto wa huyo mama, ambavyo joka anataka kumwangamiza Yesu, havikuanzia hapa duniani. Hivyo vita vilianzia mbinguni. Ndio maana anasema kisha nikaona ishara nyingine mbinguni. Kwa hiyo hiyo ishara Yesu alitaka kumwonyesha Yohana ili sisi wanadamu tujue vita tulivyo navyo havikuanzia hapa duniani. Kwa hiyo mlengo wa kujua kwamba kulitokea vita mbinguni ilikuwa kisa tujue kwamba vita tulivyo navyo vilianzia mbinguni, na kama vilianzia mbinguni na shetani hakushinda hivyo vita, tukiwa na yule aliyepigana kule mbinguni, bado shetani atashindwa vita. Naanza kukwambia namna ya kushinda vita. Hizi ndizo siri za kushinda hiyo mapambano ya kiroho. Kushinda ya mapambano ya kiroho sio kuomba sana. Kuomba sana ni silaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusoma neno ni silaha. Lakini mimi si mwanajeshi, isipokuwa mwanajeshi katika Kristo, lakini mwanajeshi katika taaluma hizi za kitaifa. Mimi si mwanajeshi. Ukinipa silaha yoyote, iwe silaha yoyote, uwe umeifungua uweke kila chuma hapo, unipe eti chukua silaha hii, pambana vita hivyo. Hata kwa mtu asiyekuwa na silaha ya moto ataniua, na silaha ninayo. Maana mimi nina silaha, lakini si mwanajeshi, sijui kuitumia. Kwa hiyo Yesu alitaka tujue vita tunavyopambana navyo, yeye tayari alikwisha kudokeza huko mwanzo, aliwadokeza wakina Yohana, na alimuona shetani akishuka kama umeme, lakini wasijue alimuona wapi na ilitokea wapi. Lakini hapa akatoa siri kwenye Ufunuo 12 Kwamba vita vilitokea mbinguni. Kwa hiyo kumbe, ili upate kuvishinda vita, jiunge na wale watu katika siri ile ya Mikaeli. Mikaeli alikuwa ni jeshi linapigana kwa upande wa Jehova Bwana Elohim, Yahuwa, Adonai, El Shaddai. Alikuwa upande wa huyo, alikuwa mtoto wa huko, ndio maana alishinda vita. Na wewe ukijiunga kuwa mtoto wako, utakuwa askari hodari pamoja na malaika wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu alitaka tujue hivyo. Sasa unakuja kuona Mwanzo sura yake ya 3 aya ya 1 mpaka ya 14, Shetani anaanza ile kazi yake ya kudanganya. Audanganye ulimwengu wote, aitwa Ibilisi na Shetani. Anaanza kupotosha ulimwengu, anaanza kazi sasa. Lakini sasa vita, baada ya kudanganya, vita vilitokea wapi? Maana kashadanganya mwanadamu, mwanadamu kashaingia kwenye uongo. Sasa vita vikaanzia wapi? Vita vikatangazwa na Mungu mwenyewe. Mwanzo nitasoma aya yake ile, mlango wa 3 aya ya 14 na 15, nasema hivi. 14. Hivyo Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa kuwa umefanya hii, umelaaniwa kuliko wanyama wote wa kufugwa na wa porini. Utatambaa kwa tumbo lako na kula mavumbi siku zote za maisha yako. 15. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Huyu mwanamke anayetajwa hapa hakuwa anamaanisha Hawa. Maana Hawa kweli alipata utungu, kweli Hawa aliingia hizo zote tabu, lakini uadui kati ya nami nitafanya uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na wake. Yeye atakuponda kichwa, nawe utamuuma kisigino. Huyu aliyetajwa hapa sio Hawa, maana uzao wa Hawa haujatoa mtu aliyeponda shetani kichwa chake, haukutoa mtu wa namna hiyo. Lakini katika watu wa Mungu ambao ni kanisa, palitokea Yesu Kristo, akapitia mateso ya msalaba, akafa kifo cha aibu, kisigino kikamuma, El El lama sabachthani. Lakini mwishowe alisema imekwisha, akaponda kichwa. Bwana asifiwe sana. Huyu mwanamke aliyetajwa hapo, ambao uzao wake ni uzao wa kanisa, ni ndani ya kanisa. Tunajuaje ni uzao wa kanisa? Tumesha kuona kwamba kanisa, mwanamke anatajwa ni kanisa, lakini tunaangalia mbona hapa palikuwa Hawa? Ndoa ni mfano wa Kristo na kanisa lake. Siri hii ni kubwa, lakini mimi nanena habari za Kristo na kanisa, ndivyo huenda Biblia yako inasema. Lakini habari njema inasema kuna neno linalofichikana hapa. Mimi naona siri iliyojificha hapa ni ya Kristo na kanisa. Kwa hiyo Kristo na kanisa, Adamu na Hawa ni mfano wa Kristo na kanisa. Kutoka kwa kanisa ambayo ni mwanamke pakatokea Masihi. Bwana asifiwe sana. Ndio maana utajiulizia kwa nini Adamu aliwekwa kando ikiwa Adamu ni mfano wa Kristo. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu Adamu asingalingia wakati panahitajika kanisa ndipo Kristo atokee, au Kristo atokee katikati ya watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ingalikuwa Adamu angesheni hapo, angetumika hapo Adamu, ina maana Kristo angekuwa tayari yupo. Lakini ilibidi katika uzao wa kanisa Kristo ndo aje, au ndani ya watu wa Mungu ndipo Yesu Kristo aje. Anasema uzao wa nyoka. Tunapata uzao wa nyoka na kazi yake. Kazi yake ni kazi gani? Ni kupotosha. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana, andika hii Yohana sura ile yake ni ya 8 na aya ya 44, unakuta Yesu anawaambia ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Kwa hiyo kumbe Ibilisi ana kizazi, ana watu waliowazaa. Ni watu gani hao?
Kumbe Ibilisi pia ana watu wake, maana yeye ni baba wa wahongo wote. Ikiwa wewe ni muongo, ni tabia na kazi ya Ibilisi, wewe ni mtoto wa Ibilisi. Kwa hiyo kizazi cha Ibilisi na kizazi cha kanisa ambayo ni mwanamke, kutakuwa uadui, na kuna uadui kati ya watu wa nuru na watu waliojiunga na giza. Yesu Mungu katangaza, nitafanya uadui kati ya watu wako wewe shetani na watu wa kanisa. Katika watu wa kanisa patatokea mmoja ambaye atakuponda wewe kichwa, wewe utamuuma kisigino. Maana imesema nitafanya uadui kati yako na huyu mwanamke. Kwa hiyo kuna uadui kati ya kanisa na watu wa shetani. Katika kanisa ndipo patatokea mtu, uzao ndani ya kanisa utamponda shetani kichwa. Tumekwisha kuona huyo mtoto aliyetokea hapo kumponda shetani kichwa. Kwenye Ufunuo sura ya 12 tulisema kuna mtoto anazaliwa. Bwana atusaidie sana. Sasa unakuja kuona kumbe hapa vita vinaanza. Mungu kashatangaza vita Edeni. Kwa mwanadamu anaishiishi. Unakuja kuona mpaka Kaini alikuwa ni mtu ambaye dhambi kamtawala. Nini kilitokea? Ndogo yake alipokubaliwa, dhambi ilipomwingia, pakawa uadui kati ya mtu wa Mungu na mtu wa giza. Wakaanza uadui, ugomvi ukatokea baina yao wawili. Ugomvi unaanza kati ya uzao wa joka na uzao wa kanisa. Bwana asifiwe sana. Uzao wa shetani na uzao wa kanisa, watu wa Mungu, ukaanza ugomvi. Mpaka leo tuna ugomvi, Mungu kashautangaza. Sasa ikiwa tuna ugomvi, tunawezaje kushinda hivi vita? Sasa tunaenda kwenye kitabu cha Waefeso. Waefeso sura yake ya 6 mlango wa 12 nasema, maana vita vyetu si vita kati yetu na binadamu. Hii ni habari njema. Bali ni vita dhidi ya jeshi ovu la ulimwengu wa roho. Kumbuka waliotupwa ni malaika, ni viumbe vya roho. Ndio maana vita vyetu ni vya ulimwengu wa roho. Tunapigana na watawala wakuu wenye nguvu wanaomiliki ulimwengu huu wa giza. Ni wenye nguvu ndio, lakini wakiumiliki ulimwengu wa giza. Vita vyetu ni katika roho, maana waliotupwa ni viumbe vya roho. Sasa vita hivi kuna watu wanapigana mwilini mwilini. Unajua yule mama fulani, yule ni adui yangu sana, ni adui yangu sana, watoto wangu msio. Hiyo ni vita unaipigana mwilini. Vita vyetu tunapigana vya rohoni. Bwana asifiwe sana. Wakorinto sura yake ya 10, Wakorinto wa pili sura yake ya 10 mstari wa 3 na wa 5 inasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. 4. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Bwana asifiwe sana. 5. Tukiangusha mawazo na kila kitu kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe ingawa tunaishi duniani, lakini hatupigani vita vyetu mwilini. Sipigi ngumi kama bondia apiga hewa. Hapana. Vita vyetu vina silaha zote katika Mungu. Tunapigana na kuteka fikra zote za wanadamu ili zimwelekee Kristo. Sasa kumbe shetani kazi yake anapigana katika vita. Sasa katika vita ya shetani na kanisa, katika vita ya shetani na kanisa, mara nyingi, mara kwa mara inapiganwa katika fikra. Ndio maana Biblia inasema tunaziteka kila fikra zimwelekee Kristo. Kitabu cha Zaburi sura yake ya kwanza, Zaburi ya kwanza inasema hivi: heri mtu yule asiyehenda shauri pamoja na wasio haki, Wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, naye anaitafakari fikra, anaitafakari mchana na usiku. Ni sawa na mti uliopandwa kando kando na maji, ambayo unatoa matunda yake kwa majira yake, na majani yake hayatakauka. Kwa hiyo unakuta kumbe katika fikra zikijaa neno la Mungu, Biblia inasema neno la Mungu likae ndani yenu kwa wingi. Neno la Mungu likae kwa wingi ndani yangu, ndani yako. Kwa hiyo kumbe katika fikra tukijaza neno la Mungu, katika akili zangu na mawazo yangu yakijana na Mungu, katika akili zangu na uwepo wangu wa maisha yangu nikiwa na tafakari na kuishi Mungu, hapo nitakuwa basi nimepona. Ndio maana nilikuambia kuomba sana ni silaha. Kuomba sana ni silaha, lakini yabidi uwe mwanajeshi. Kwa hiyo jaza fikra zako katika akili yako neno la Mungu, maana kazi yake yeye, tumeshajua yeye ni mpotoshaji, na kazi ya kwanza alianza vita kwa kupotosha, kwa kudanganya. Unakuta hata Yesu alipotaka kumwangusha Yesu alikuwa anamdanganya, maana imeandikwa, akamtupia na andiko kwa kuchonga chonga ili kumdanganya, kumshawishi aanguke. Ukisoma ile Yohana 8:44 unakuta kazi yake ni kudanganya. Ufunuo 9:12-9 anasema audanganyaye ulimwengu wote, kumbe ni kudanganya. Sasa ikiwa anadanganya, lazima sisi tuwe na kweli. Yohana 8:31-32, mtaijua kweli nayo kweli itawaweka huru. Yohana 17:17, watakase na ile kweli, neno lake ni kweli. Kwa hiyo kama neno la Mungu ndiyo kweli, na shetani anatumia silaha ya uongo katika fikra zangu, ananiambia ndipo ninatoa mawazo. Kwa hiyo shetani katika vita yake na kanisa hutumia katika akili na fikra za watu, lakini huangusha wa uongo. Ndio maana tuna manabii wa walimu wa wachungaji wa. Kwa hiyo huo uongo ndiyo silaha yake aliyoingiza katika kanisa kuwateka watu wa Mungu. Lakini ukishakuwa na ukweli, hauwezi ukakumbwa kumbwa na ujinga wa mafundisho haya ya uongo uongo, kwa sababu ndani yangu, ndani yako, ndani yetu tumejaza neno la Mungu. Hii ni silaha kubwa. Kumbe akili zetu zote zimwelekee nani? Kristo. Hata kama tunaishi katika dunia hii, hatupigani kama watu wa dunia hii. Tunapigana na tuna silaha zenye nguvu katika Mungu, tukipigana na kuziteka fikra zote zimuelekee Kristo. Kumbe mapigano yetu kanisa ni kuziteka fikra za watu zimwelekee Mungu, ni kuteka fikra zangu zimwelekee Mungu, kuziteka fikra zako. Ah, haleluya! Unakuja kuelewa kumbe siri ya shetani alipomfanya mtoto wako kuumwa, alitaka wewe uwe na mashaka katika Mungu. Alitaka, kwa sababu katika silaha za shetani hutumia silaha nyingi sana, lakini hizo zote silaha zimesheni, zimeingia katika uongo, kuteka fikra zako. Anakuletea magonjwa afu anakudanganya Mungu hakuoni, watoto wanaumwa. Anataka utilie mashaka neno la Mungu. Maana Waebrania 11:6, pasipo imani hakuna kumpendeza Mungu, na kila mwendeaye Bwana aamini kwamba yupo. Anajua kwamba pasipo imani hawezi kumpendeza Mungu, alafu anakupiga matatizo ili ushindwe kumwamini Mungu. Kumbuka ndugu yetu Ayubu alimpiga matatizo akitamani Ayubu aone matatizo na mateso ili amkane Mungu, lakini Ayubu akasimama katika uaminifu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu aliamini Bwana ndiye aliyempa na Bwana amechukua, ingawa Bwana hakuchukua. Bwana asifiwe sana. Kumbe tunahitaji fikra zetu zitekwe na Kristo. Wewe unajiita Mkristo, wewe unayejiita Mkristo, ingawa unaona bado unafanya hivyo vyote anasa, unaanguka kwenye dhambi, ni kwa sababu shetani amekudanganya.
Shetani amekudanganya na anatumia walimu wa uongo kudanganya. Kujipaka makeup sio dhambi, anakudanganya. Kusukwa nywele za bandia sio dhambi, anakudanganya. Kuvaa suruali mwanamke sio dhambi, anakudanganya. Anakudanganya kupitia wote. Sijui ukifanya dhambi huwezi ukapoteza wokovu, anakudanganya. Kupitia walimu anakudanganya. Anakudanganya ili fikra zako aziteke yeye, uwe mtumwa. Maana Biblia inasema mtu huwa mtumwa wa yule anayemtawala. Mtu huwa mtumwa wa kile kinachomtawala. Kwa hiyo ikiwa uongo ukishakutawala wa shetani, utakuwa mtumwa wa dhambi. Bwana tusaidie sana. Ndio maana unaona watu wengi wamo kanisani, lakini kwa sababu fikra zao hazijatekwa na neno la Mungu ambaye ndiye Kristo, bado wao ni watoto wa Ibilisi. Unakuja kusoma Wakorinto sura yake ya Wakorinto wa pili sura yake ya pili mlango wa pili na aya ya 11 inasema, shetani asije, tuanzie 10, lakini kama mkimsamehe mtu neno lolote, nami nimemsamehe, kwa maana mimi nami nikiwa nimemsamehe mtu neno lolote, nimemsamehe kwa ajili yenu mbele ya Kristo. 11, na hiyo ndiyo tulilenga sana. Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzitambua fikra zake. Shetani ni roho, kumbe nayo ina fikra, na hatukosi kutambua fikra zake. Ndio maana anatupiganisha katika fikra, maana fikra zake zinatumika kudanganya fikra zetu. Hatukosi kutambua fikra za shetani. Hauwezi ukazitambua usipokuwa na taa, maana tunapigana na pepo wabaya katika ulimwengu huu wa giza. Lazima tuwe na nuru. Mtu mmoja kwenye kitabu chake fulani amesema hivi mahali fulani kwamba neno lako ni taa miguuni pangu. Tunahitaji neno la Mungu. Fikra zetu zitekwe na Kristo, maana tutatambua fikra za yule mwovu, tutatambua mapigano tunayopigana, tutatambua fikra zake, na ataweza kulishinda kanisa. Ingawa atatuletea manabii wa uongo, ingawa atawasimamisha walimu wa uongo, wachungaji wa uongo, makuhani wa uongo, mitume wa uongo, ingawa atafanya vyovyote vile, magonjwa, ziki, maana tunalo neno la Mungu. Fikra zetu zimetawaliwa na neno, fikra zetu zimetawaliwa na Kristo, fikra zetu zimetawaliwa naye Mkombozi. Tutazitambua ila za shetani, na hawezi akatushinda, asije akatushinda, maana hatukosi kuzitambua fikra zake. Walimu wengi wanafundisha leo kwamba adui wa mtu ni mtu. Bwana Yesu atusaidie sana. Adui ni nani sasa? Lazima tumwangalie adui ni nani. Tumekwisha kuona ushindi unatokana na neno. Ushindi ni kuwa Mkristo kamili, ni kushika fikra zako zitawaliwe na nani? Na Kristo. Maana kama fikra zangu zikitawaliwa na neno, akili yangu hamtaingia neno kuiba. Maana litaingiaje? Kwani mimi sifikiri hivyo? Akili yangu haijajenga, yani haijui tekniki za kuiba, ila inajua tekniki za kuomba, inajua tekniki za kuhubiri, inajua tekniki za kumtukuza Mungu, haijui tekniki za dhambi. Maana akili yangu imeshikwa na Kristo. Kuna watu wanadanganya watu kwamba adui wa mtu ni mtu. Si kweli. Biblia inasema hivi, adui wetu ni shetani. Waraka wa kwanza wa Petro sura yake ni ya 5 aya ya 8 mpaka ya 9. Unakuja kuona, uandike hii. Waraka wa Petro wa kwanza wa Petro mlango wa 5 aya ya 8 na ya 9. Adui wangu mimi na wewe ni shetani. Na huyu shetani adui hatukosi kuzitambua fikra zake. Kwa hiyo fikra zake shetani na namna yake ya kututeka tunaitambua, na tunaitambua tukishakuwa na neno la Kristo. Bwana tusaidie sana. Sasa anapiganaje vita hivi? Katika fikra zetu anatumia nini? Na kuambia hapa, Ingawa anatumia manabii wa uongo, anatumia wote, anatumia ufalme au utawala, marais sasa hivi anatumia marais kuwatesa, kufunga makanisa. Kuna rais fulani amefunga makanisa sehemu fulani, anatumia marais kufunga makanisa, anatumia viongozi watawala, shetani anatumia wakina Herode wa sasa hivi ili kuwatesa watu wa Mungu. Je, anawatumiaje? Biblia inasema hivi kwenye kitabu kile ni cha Waebrania sura yake ya 2 na aya yake ya 3. Inasema jinsi gani ambavyo Kristo alipata upinzani kwa watenda dhambi. Na tunakuja kuona ili Kaini amuue Abili ilikuwa ni dhambi ilipomtawala. Akamwambia Mungu, akamwambia tazama dhambi imbele yako nayo inakutamani, lakini napaswa kuishinda hiyo dhambi. Kwa hiyo watenda dhambi ndipo Yesu Kristo alipata upinzani kwao. Na Biblia inatuambia katika vita hii ya dhambi hatujapigana hata kiasi cha kutoa damu. Waebrania 12. Kwa hiyo 12:2 mpaka 3 inatuonyesha namna ambavyo watenda dhambi ndiyo vipingamizi katika kanisa. Kuna watu ambao ni watenda dhambi wanajiona ni Wakristo, wanadhani wameokoka, lakini ni watenda dhambi. Ndio wale wanaotetea maslahi ya uongo ya wake zao kwenye kanisa. Kwa sababu mke wake anajipaka mkorogo, anakuja kusema kupendeza sio dhambi. Kwa sababu mke wake anavaa suruali, anahubiri watu kupendeza sio dhambi. Kwa sababu mke wake anasukwa, kupendeza sio dhambi. Bwana tusaidie sana. Watenda dhambi ndio wanaleta vipingamizi kwenye watu wa Mungu, kama jinsi ilivyokuwa Kristo. Lakini kizuri ni hiki, katika vita hivi vya dhambi sisi hatujapambana kiasi cha kutoa damu. Mapambano yetu ni silaha katika Mungu, kuteka fikra zote zimwelekee Kristo. Tunazitekaje? Kupitia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Biblia inasema sasa tuzishike silaha zote za Mungu tupate kumshinda nani? Ibilisi. Na katika hiyo vita tukishashika hizo zote silaha, ambao nakuta chepeo, upanga wa rohoni ambao ni neno la Mungu. Tunaposhika hilo neno la Mungu na kujua kweli iliyomo ndani yake, shetani anatumia wapambe wake wale watenda dhambi kutudanganya. Ndio maana wanaitwa walimu wa uongo, uzao wa shetani, Yohana 8:44. Uzao wake shetani aliopandikiza kwenye kanisa. Si ajabu kuwaona watu waliokuwa wanahubiri leo wanahubiri ujinga, wanatetea dhambi. Ni kwa sababu hao ndio waongo wamepandikizwa na shetani katika kanisa. Mara zote shetani huja kwa msura na mfano wa malaika wa nuru, lakini baadaye ananena kama joka, ananena kwa maslahi yake, kupotosha kanisa, kudanganya kanisa. Na hapo anapokuja kwa namna hiyo, lazima sisi tujipange ili tujue ila zake. Tutajipangaje? Tunajipanga katika neno la Mungu. Ufunuo 12, ndugu yangu, inaonyesha jinsi vita vilivyo. Vita hivi vilianza mbinguni. Walimshindaje sasa? Ukishuka na ile Ufunuo unakuta yule malaika, yule mama alipopewa mabawa akaruka nyikani, alishwa huko kwa miezi 42. Na alipomkosa kanisa akabaki anapambana na wazawa wake, wazawa wa ule mama washikao amri 10 na neno la ushuhuda wa Yesu Kristo. Kwa hiyo anashika, anatafuta wewe uliyeshika amri 10 na neno la ushuhuda wa Yesu. Leo anakuambia achana na amri 10, achana na amri 10, achana na hivyo, ni matendo ya sheria, ni matendo ya kale. Wakati Ufunuo ni Agano Jipya, inasema wale wanaopigwa vita na shetani ni wale washikao amri 10 na kuwa na neno la ushuhuda na kuwa na neno la Kristo. Lakini nasema hivi kwamba Ufunuo 12:11, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno lile la ushuhuda. Bwana sifiwe sana. Je, umeokoka? Umeoshwa kwa damu ya mwana kondoo? Ndiyo. Ikiwa umekwisha kuoshwa dhambi zako, shika neno la ushuhuda, ni neno la Kristo. Lishike neno la Kristo. Lakini kuna watu wanafundisha vibaya, achana na amri 10, achana na amri 10, achana na amri 10. Kwa nini wanakuambia hivyo? Kwa sababu huo ni mpango wa Ibilisi. Ibilisi ameleta watu wake kudanganya kanisa. Ibilisi hataki wewe uwe na neno la ushuhuda. Ibilisi hataki uwe na neno la Mungu. Wakati Yesu mwenyewe anasema, sikuja kutengua torati wala manabii, nimekuja kuikamilisha amri 10. Imekamilikaje amri 10?
Amri, wakamuuliza Yesu, ni amri gani iliyo kuu? Akasema ni amri gani iliyo kuu? Akasema kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Na nyingine yafanana na hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hakuna sheria, maana amri zote zina mlengo au zinaingia katika amri hizi mbili. Ndio maana Biblia inatuambia upendo ni tunda la Roho. Bwana asifiwe sana. Maana upendo ndio unazingira Roho Mtakatifu. Anasema nitajua kwamba ninakaa kwenu kupitia Roho Mtakatifu, ikiwa ninyi mnanipenda mtashika amri zangu. Akatupatia amri nyingine, tupendane. Kwa hiyo alianza kwanza tumpende yeye. Yeye tuzishike amri kwa kumpenda. Mpende Bwana Mungu wako, yeye akiwa Mungu tunampenda. Na ya pili tupendane sisi kwa sisi kama alivyotupenda. Zile amri mbili ambazo ndani ya hizo sheria yote imekamilika. Ndani ya upendo sheria ya Mungu imekamilika. Lakini leo wanakuambia achana na amri kumi, achana na amri kumi. Hawajui ndani ya upendo sheria ya Mungu imekamilika. Kwa nini wanakuambia? Wanataka uvunje neno la Mungu, uwe kinyume na neno la Mungu. Na kuambia hatukosi kulitambua ila za shetani, kwa sababu tayari neno la Mungu liko hapa. Silaha zingine zote tukiunganisha kwa maombi, tukiwa na neno la ushuhuda, tukiunganisha chepeo, tukiunganisha nini, tukiomba, tukisifu, tukiabudu, ikiwa tuna neno la ushuhuda na damu ya mwana-kondoo, shetani is very defeated. Anaanguka, anapigwa, maana walimshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda. Bwana asifiwe sana. Wanaokuambia mambo kama hayo wanakufundisha namna ya kuwa mtu wa shetani, ya kutekwa fikra zako na ibilisi. Maana ni watu wa uongo. Shetani mara zote anakuja kama vile malaika wa nuru, na si ajabu watumishi wake kufanya mambo kama hayo. Hawa wote wachawi unawaona wanaenda wanachukua vitu vyao, wanaunganisha kuyaita majini na mapepo kuwatumia watu. Anatuma jini akamilishe kuwa mtu. Maana mchawi mpaka afanye hivi vitu ni majini, ni mapepo yanawasaidia. Hao wote ni watu wa ibilisi. Ndio wale watenda dhambi ambao wao wanatuletea vikwazo. Lakini tukishakuwa na neno la Mungu tutajua ila zao pamoja na mfalme wao. Maana shetani hutumia daidema zake, utawala wake katika ulimwengu wa giza, kufunga makanisa, kufunga watu wa Mungu, kuharibu mbinu za Mungu, kuleta magonjwa kwa watu wa Mungu. Hutumia ila zake za uongo. Na kuambia tunalo neno la Mungu. Lisome neno la Mungu. Ndugu yangu, neno la Mungu lazima liwe kweli, limehakikishwa. Ukisoma kitabu cha Zaburi 33 na aya yake ya 4, neno la Mungu ni kweli nalo limehakikishwa. Kwa hiyo lazima iwe kweli ambalo limehakikishwa na Roho Mtakatifu. Hilo ndilo neno la Mungu. Na wazawa wa yule mama ni wale wazishikao amri 10 na kuwa na neno la ushuhuda. Nao ndio wazao wa kanisa. Wazao wa kanisa ni wale wazishikao amri 10 na kuwa na neno la ushuhuda wa Kristo. Kwa hiyo mtu yeyote asikudanganye. Wataka uwe mzao wa yule mama, wataka uwe mzao wa yule mama ambao shetani anawawinda. Ikiwa wewe shetani akuwinde, amekwisha kukupata. Ukiona shetani akusumbui, ukiona shetani akuudhi, hana budi tena kukushangilia, maana wewe umeshakuwa wa kwake. Hana shida na wewe, anajua jehanamu mnaenda wote. Ukiona shetani akusumbui, hana shida na wewe, anawasumbua wale walio na amri 10 za Mungu na neno la ushuhuda wa Kristo, maana hao ndio wazao wa yule mama. Mtu yeyote asikudanganye. Bwana asifiwe sana. Na unaposoma Waefeso sura ile ya 6 na aya yake ya 14 mpaka 18, unakuta kuna silaha zimetajwa pale. Kuna silaha zimetajwa pale. Lakini hivi vyote tunaongelea nini? Ufunuo 12 kuonyesha vita tulivyo navyo vya kiroho, ndugu yangu, vimeletwa na Ibilisi kutoka mbinguni. Aliposhindwa mbinguni, akaja kuwatafuta watu wa Mungu. Akaanzisha shambani Edeni. Mungu akaliona akasema, nitafanya uadui kati ya watu wangu na watu wako, uzao wa mwanamke na uzao wa joka. Kwa hiyo joka na wazao wake ambao na wazaa katika uongo.
Misili ya uongo ndipo shetani wazaa watu wake. Na hawa watu wanaodanganya, amri zimepitwa na wakati, amri zimepitwa na wakati. Neno la Mungu katika Isaya inasema kwamba neno la Mungu la dumu milele. Mbingu na dunia vitapita, bali neno la Mungu lasimama milele. Bwana sifiwe sana. Lakini kuna watu wanasema hapana, hiyo ya Isaya ni uongo. Isaya amedanganya, neno limeshapitwa na wakati, ambalo ni amri 10 imepitwa na wakati. Kuna watu wanahubiri hivyo, Isaya amedanganya kwamba neno limepitwa na wakati. Bwana tusaidie. Tumekuwa kwenye Agano Jipya wakinukuu kitabu cha Waebrania kinachoonyesha jinsi Yesu Kristo alivyovunja ibada la ukuhani, alivyotoa ile sadaka, lakini walinukuu vibaya ili kupotosha kanisa kupitia uongo. Na kuambia hatukosi kuzitambua ila za shetani. Ndugu yangu mpendwa, Ufunuo 12 imetupatia mwangaza mkubwa katika kushinda vita hii. Neno la Mungu. Ndio maana Biblia inataka sana neno la Mungu tuwe nalo, liwe kwa wingi ndani yetu. Fikra zetu zitekwe na Kristo, zinatekwa neno. Chanzo chake cha imani ni kusikia neno. Shetani anataka uwe na mashaka, utilie mashaka neno la Mungu, kama alivyofanya Edeni. Alitilia watu mashaka au alipata mashaka katika neno la Mungu. Tukila tutajua mema na mabaya. Kumbe Mungu alituzuia kitu kizuri, hatutakufa. Alitilia mashaka akala. Kwa hiyo shetani mpaka sasa anachotaka ni mimi na wewe tutilie mashaka neno la Mungu. Tunapotilia mashaka neno la Mungu, anatunasa kwenye huo mtego. Tunapokuwa na mashaka, ndio maana Biblia mara nyingi watu wa Mungu waliambiwa usiogope, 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 usiogope. Maana Mungu hakutaka watu wawe na mashaka katika neno lake au katika ujio wake. Lakini leo kuna wahubiri wanakupa maandiko mengine uyatilie mashaka, vitu vingine vya Mungu vitilie mashaka. Ni kwa sababu wametumwa na muongo, wametumwa na yule muongo ili wafanye kazi ya kuliangusha kanisa. Na tunamshukuru Yesu aliyesema malango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Hili ni somo kwako. Kanisa la Mungu halitashindwa kwa sababu tumemshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda. Hapo ndipo tunamshinda. Unalo neno la Mungu liko mbele yako. Soma neno la Mungu, mshinde kwa nguvu hiyo. Umekwisha kuoshwa damu una dhambi, basi kaa dumu katika utakatifu, katika kulisoma neno la Mungu. Itakuongoza katika kweli yote, itakufanya kukamilika. Mungu atusaidie sana. Ujumbe wa leo ulikuwa Ufunuo 12. Tuliona vitu vitano na tulizama kwa kitu cha tano haswa ambacho ni vita. Bwana asifiwe sana. Vita ya roho. Umepata kuelewa? Ukiwa na swali andika kwenye comment station. Andika swali lako vizuri, tutakuletea majibu Bwana atakavyotujalia kwa Roho Mtakatifu. Andika swali lako, tunaendelea Mungu anapotupatia mafunuo ya kitabu cha Ufunuo. Tunazidi kuendelea. Ngoja na tuombe. Asante Bwana, asante kwa neema, asante kwa neno lako. Tunakushukuru maana ndivyo ulivyo, watosha waenea. Bariki neno hili, litusaidie, liwe ngao kwetu, liwe msaada wetu, kutusaidia, kutuvusha mahali, kututoa mahali, kutuvusha mahali katika imani. Nina imani utatusaidia, utatuponya, utatuosha na kutukeremia neema. Wasaidie watu wao wanaotazama, mama huyu na familia yake, dada, kaka huyu, baba huyu na familia yake. Wasaidie Bwana wangu, wapatie hitaji na hitaji ya mioyo yao na afya ya mwili pia na rohoni. Ninajua itakuwa hivyo kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo nikiomba na kuamini. Amina. Bwana atukuzwe sana. Sambaza ujumbe pamoja nasi na Mungu akubariki. Tutazidi siku nyingine Bwana akitujalia uhai katika pumzi hii. Mungu asifiwe. Bwana akubariki katika jina la Yesu Kristo. Amina.